Oh yes, mambo vipi, ni aje ni aje? How was your weekend? Weekend yako ilikuwaje bana? Mia Kongo ilikuwa poa kinoma noma, nimeenjoy. Kama unavyoniona bana, nimependezeshwa na Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Ila tu kumbuka kwamba pia tuko power na TTCL. Pia karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Tumekuandalia mastori mobu kinoma noma ambayo yametrend ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii nini ambacho kimetrend.
Yes, ni nini ambacho ni kikubwa kinoma katika yale mastori makubwa, si ndio? Namba moja hii hapa. Mwengi, yule baby mama ambaye ameshawahi kuzaa na Mose Iyobo, yule dancer wa Diamond, ana la kusema baada ya kuwa na tetesi kwamba eti anamfuatilia sana maisha ya Aunty Ezekiel ambao kwa sasa ana mtoto pia na Mose Iyobo, tunamfahamu kama nani? Cookie.
Labda Mose Iyobo ni mwanaume mzuri sana kushinda wanaume wengine wote, au labda ana hela sana kushinda wanaume wengine wote.
Lakini pia Vanessa Mdee huyu hapa, Jux huyu hapa, most loved Bongo Flava couple, wana mipango gani ya kupata mtoto, ndoa, lakini pia baada ya kutangaza mahusiano yao, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yao?
Nampenda Vanessa, nampenda, niko naye. Sasa mambo ya mtoto, mambo ya nini nini, inabidi tuongelee juu.
Stay tuned for that. Ile sehemu pia kipekee Bongo ambao unakuja unachana kinoma na una have a good time, naizungumzia Kilinge ambao kwa sasa iko powered na East Africa Radio. Tumezungumza na JR Junior, ana la kusema kwa wewe msanii ambao bado hujafika kwenye Kilinge.
Kama unaangalia jamaa wanavyofanya, watu wanakuwa wanafurahi. Kuna baadhi ya vitu vimeondoka na imekuwa ni sanaa inaonekana.
Story zote hizo tunazo kwenye ENewz on EastAfricaTV, na hii ni time ya nini? Ni time ya KKM.
KM kutoka kwenye mitandao bana. Kama tunavyojua kama weekend hapa ilikuwa ndio lile shindano la kumtafuta Miss Tanzania 2016, na kama kawaida bana, tulimpata mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Diana Edward Lukumai, right? Wamasai wametisha, Kinondoni pia wametisha, Kinondoni stand up.
True that. Diana ni Miss Kinondoni, so of course ameweza pia kuwa Miss Tanzania, na kama ambavyo tunasema usemi wetu watu wa Kinondoni kwamba Miss Tanzania, Kinondoni is the home of Miss Tanzania. But mwisho wa siku baby mama pamekuwa na maswali kuhusiana na umri, lakini pia baada ya kutaja kwamba amesomea kitu gani, pia watu wakawa wanajiuliza, he, kwa umri wake amewezaje kusoma na kumaliza vitu vyote hivyo na issue zingine kaa hizo. So kupitia Instagram yake, hii ni post ambayo kwa sasa inasambaa sana Bongo, ndio maana tumeweka kwenye KKM kutoka katika mitandao kama kufahamisha tu what's trending. Home, baby girl ana miaka 18, so tunampa hongera sana Miss Tanzania wetu Diana Edward Lukumai kutoka Kinondoni. I hope ataendelea kuipeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya Tanzania katika mashindano mengine ya urembo huko nje ya Bongo, si ndio?
Yeah. Yeah, Miss World, yes, sure.
Yes. Ni time ya nini?
Bana, ni time ya short back, tunaenda kuangalia
We gotta throw back, yo.
So mzuka huo. Alright.
Gotta throw back.
Yeah.
Hii ni ENewz Short Back, Oktoba 31 mwaka 2014. Magazeti ya udaku yalijiuza kwa kichwa cha habari kisemacho Tiko abondwa na hawara yake. Star filamu za kibongo Tiko Hassan alionja joto ya jiwe baada ya kushushiwa kipigo kizito na bebe wake. Tiko akiwa na mpenzi wake huyo, ghafla hali ya hewa ikachafuka baada ya danga moja kupiga simu kwa mwigizaji huyo na Tiko kuanza kuongea naye kimahaba, akibembeleza kijibaba hiko huku amelalia kinjemba kingine. Lo! Tiko alitandikwa na chupa usoni na kuachwa na jeraha kubwa, lakini hakwenda kushtaki polisi kwa kuwa eti ana mahaba mazito na bebe huyo. Jamani, ni ENewz Short Back, Jamal.
Oh yes, kama kawaida bana, ni time ya mastori ya town, na kama tunavyojua kwamba Bongo Flava huwa ina take over, na story ya kwanza leo inamhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mwengi. Mwengi, Aunty Ezekiel, Mose Iyobo, wote wapo ndani ya hii story. Nini ambacho kinaendelea?
True that, true that, true that. Kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii utagundua kwamba there's been some pictures ambazo zina trend kinoma zinamuonyesha Mose, mtoto wake Kuki pamoja na Aunty Ezekiel as a family. Of course it's beautiful, lakini ufahamu kwamba awali Mose Iyobo tayari alikuwa na familia na mwanamke mwingine ambaye anafahamika kama Mwengi. So kupitia ENewz ya EastAfricaTV tulipata tetesi kwamba Aunty Ezekiel analalamika kwamba anafuatiliwa fuatiliwa hivi.
Maisha yake kwenye familia yake.
Labda
Yes.
kuna mambo fulani hivi ya kichawi chawi, labda amekuwa involved hapo, anataka afanyiwe mambo fulani hivi ili apokonywe Moze na issue zingine kaa hizo. So kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumezungumza na Mwengi na anatupa updates. Yeye anasema kwamba Aunty Ezekiel hajiamini.
Labda Mzee Ayubu ni mwanaume mzuri sana kushinda wanaume wengine wote, au labda ana hela sana kushinda wanaume wengine wote. Mimi kitachonifanya ni deal na Mzee Ayubu, nimezaa naye. Yule ni baba Jaden na mimi ni mama Jaden. Kwa hiyo hawezi kusema mimi nafuatilia maisha ya Moze kwa sababu lazima niwasiliane naye. Kwa hiyo siwezi kumfuatilia mtu mwingine au nani, ila kuhusu baba Jaden ni lazima kwamba mimi na yeye tuonane, tuongee, amhudumie mtoto, aje amuone mtoto, hicho kinachotutanisha. Ila mambo mengine yeye ana maisha yake na mahusiano yake, na mimi na maisha yangu na mahusiano yangu. Labda na choice ni kwa sababu mimi sijaweka mahusiano yangu sasa hivi kwenye public ya watu, kwa sababu nimejifunza. Umeona? Kwa hiyo labda inawezekana kwamba hamjui boyfriend wangu sasa hivi ni nani. Kwa hiyo inawezekana labda akahisi chochote kwamba labda mimi na bado namhitaji Moze au bado nini, lakini no, na mwanaume wangu ambaye mzuri sana.
What? Kazi ya muhimu? Yaani nakwambia mume wangu yuko hospitali amepata ajali, unaniambia kuna kazi ya muhimu?
Kwa hiyo sidhani mbele ya watu kama hao kama unaweza labda kufanya vitu kama hivyo, mimi sidhani. Kwanza siamini vitu kama hivyo. Alafu pia hata kama vipo, mbona unaweza ukamshughulikia mtu hata akiwa mbali?
Yeye anasema amekuona.
So mimi ndio maana nasema anatakiwa ajiamini. Anatakiwa ajiamini.
Je, ni kweli kwamba unataka urudiane tena na Mose Iyobo?
Hapana, haiwezekani. Haitowezekana na haiwezekani kwa sababu nina mahusiano yangu mengine tayari. Kikubwa ninachomwambia afanye maisha yake. Yeye ni mkubwa sasa hivi, inatakiwa kwanza ajitambue, afanye maisha yake. Alafu aangalie sana kauli zake kwa sababu kuna leo na kesho. Umeelewa? Kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, mimi ndo nishazaa na Moze na yeye pia amezalishwa na Moze. Kwa hiyo watoto ni ndugu. Umeelewa? Leo atakavyokuja kwa sababu vitu hivi vinakaa, Jaden atakuwa. Umeelewa? Hata kama ma interview atayasikiliza, ataona, umeona yule dadake wataishije. Kuna kipindi mimi naweza nisiwepo, yeye asiwepo, Moze asiwepo. Watoto wataishije? Umeona? Kwa hiyo aangalie sana kauli zake. Yeye ni mtu mzima, anatakiwa ajitambue, ajielewe, afu adeal sana na maisha yake. Umeona? Na hisi maendeleo yake sana kidogo labda ndio anaweza akanivuruga kichwa.
Kwa wewe ndio una maendeleo kuliko yeye.
Sijui, lakini of course mimi naona yani na deserve, yani ukinilinganisha mimi na yeye. Mimi na deserve, mimi na vitu vyangu. Naishi kwangu. Umeona eh?
Yeye anaishi kwenye.
Asielewi yeye, sijui yeye anaishi wapi. Ila mimi naishi kwangu, naishi Tabata Kinyerezi. Naishi kwenye nyumba yangu, nafanya maisha yangu. Sigombani mwanaume, sifaini wanaume wapo wengi na mwanaume wangu na mahusiano yangu. Unajua cha msingi sasa hivi maisha yashakuwa magumu. Kila mtu afight, afanye maisha yake kwa ajili ya familia yake na watoto wake. Wanaume ni watu wa kupita tu.
Alright, so bana, story ya pili leo imeshikwa na mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Jux bana. Hii ni couple ambayo inapendwa sana Bongo, yaani ukizungumzia kati ya zile couples ambazo zinakubalika na zinapendwa, hii hapa ni couple tamu na inapendwa sana na watu, right?
Of course, kabla ya wao kutoa ngoma yao ya Juu Juu, palikuwa kama pana misunderstanding hapa kati kuhusiana na V-Money kuhusishwa na Trey Songz na issue zingine kaa hizo.
Yo.
So mwisho wa siku sisi tukajua kwamba wataachana, but they are still rolling strong. Jux huyu hapa, Vanessa huyu hapa kupitia ENewz ya EastAfricaTV tulizungumza na Jux basically baada ya wao kutangaza kwamba ni official couple, kitu gani ambacho kilibadilika kwenye maisha yao, lakini pia wana mpango wa kuwa na mtoto.
Yo.
Umeona bana, V-Money anataka kibendi.
Ndoa vipi? Aha.
Mambo ya mtoto, sio mambo ya nini. Ndio yale mambo nakwambia sasa, yani watu wanaliza. Yani inajulikana nampenda Vanessa, nampenda, niko naye. Sasa mambo ya mtoto, mambo ya nini nini, inabidi tuongelee juu.
Huna mpango wa kupata mtoto na Vanessa?
Bwana, mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo sijajua bana. Kwa sasa hivi bado sijajua bado. Yani siko huko yani bado.
Watu wengi huwa wanaulizwaga wakiingia kwenye kapo, vipi ushatoa mahari? Hili ni swali la watu wengi wanaoulizwaga, na wewe umekuwa mmoja kati ya watu ambao leo unaulizwa kupitia EastAfricaTV ENewz.
Bado.
Bado hujatoa mahari? Unasema
Bado.
bado nini baba?
Bado kitu ulichoniuliza.
Nyosha kidogo, bado hujatoa mahari?
Bado.
Mipango ipo ama?
Mwenyezi Mungu akipenda inshallah itafikia.
Sijafanya visa mina wivu, na moyo utaniumiza mina wivu, naogopa kuteka mina wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu.
Kuwepo kwa V kwenye maisha yangu kuna vitu vingi. Ana vitu ambavyo anavifahamu yeye na vitu ambavyo nafahamu mimi, kuna vitu ambavyo tumeelekezana. Yaani inatokea kwa binadamu yote, hata wewe sasa hivi kutoka kwenye relationship nyingine ukaenda kwenye nyingine, kuna vitu vita change tu. Umenielewa? Kwa hiyo siko sawa kama mwanzo, nimebadilika, nimemove sana. Naweza nikasema kimziki pia yeye amechangia sana, ni mtu ambaye ni mmoja wa mshauri wangu, tunashauriana what do you think about this na this. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa sana kwamba nimepiga hatua, sio kama Jux wa mwanzo, sasa hivi Jux mwingine, na pia nitapiga hatua zaidi mbele Mwenyezi Mungu akipenda.
Niamini leo hii sitamani mwengine tena. Kazi zangu mishemishe, ntarudi nyumbani mapema.
Kutoa mapenzi na kutoa kila kitu. Vanessa ni msanii, mimi ni msanii. Mimi na timu yangu na timu yake. Kwa hiyo mimi na Vanessa kama brand zetu kufanya nyimbo itapendeza zaidi tukifanya nyimbo ya mapenzi. Mimi na Vanessa tukifanya nyimbo kama tuseme labda sasa hivi tuanze sijui kujisifia nini, yani ingependeza sana. Na hata kimarket inaweza ikauza zaidi tukifanya nyimbo ya mapenzi. Kwa sababu kutoa tu hata mapenzi yetu yalivyo, hata kibiashara pia. Lazima tungeimba nyimbo fulani ya mapenzi ambayo itanini. Ile nyimbo ni hata wewe unaweza kudedicate kwa mtu wako, ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaweza kwenda kwa couples wote. Kwa hiyo kama itatokea sasa hivi interview tutafanya pamoja, watu watatuuliza sawa, tutajibu maswali yanavyotakiwa kujibu, lakini tutabase sana kwenye kazi yetu. Nyimbo ya juu imekuwaje, nani kaandika, hivi imekuwa hivi, produce nini nini nini. Kwa hiyo hii ni kitu cha ukweli ambacho mmekiandika. Of course mimi niko naye, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa kweli kwa sababu ni mtu wangu pia.
And everything I do for you is from my heart, as you know. Na kila siku mimi napambana, we ubaki na mimi. Napenda unavyokata na kunipa taratibu.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kutupa mashavu ya kutosha, confidence ya kutosha kwa kutufanya sisi tuweze kukupa zile story ambazo zimetrend ndani na nje Tanzania. Pia asante sana kwa Timeless Saloon.
Shoot Kilinge right now kinaendelea vizuri kupitia East Africa Radio ambao wamekuwa wakiwapa support ya kutosha wale ambao wamefanya Kilinge, wale pia ambao wametayarisha Kilinge.
Yo.
Tumezungumza na mtangazaji wa East Africa Radio kupitia kipindi cha Planet Bongo, JR Junior ambaye anatupa updates juu ya Kilinge.
Junior.
1 na 2, 1 na 2, 3, 1 na 2, 1 na 2, 1 na 2, 1 na 2.
Hiki ni kilinge ambacho kinasimamiwa na Planet Bongo na East Africa Radio, kwa maana kwamba ni kilinge chenye nidhamu sana. Kama unaangalia jamaa wanavyofanya, watu wanakuwa wanafurahi, kuna baadhi ya vitu vimeondoka na imekuwa ni sanaa inaonekana. Na hiki ni kilinge ambacho kinatoa platform kwa wasanii chipukizi ambao watu hawawafahamu. Hapa hatuweki nguvu kwa watu ambao wakubwa au wasanii wakubwa, no. Tunaweka nguvu kwa watu ambao wewe duwe humfahamu, wewe duwe humjui. Kupitia hiki kilinge na kupitia East Africa Radio na TV unakwenda kumfahamu mtu mpya. Kwa hiyo kilinge kinazaa wasanii wapya. Hiki ni kilinge kina tofauti na vilinge vyote. Vilinge vingine watu wanafanya ile kwa hip hop, yani kwa maana kwamba tukutane mimi na Due tuchane kwa ajili ya tamaduni. Lakini hiki tunafanya kwa ajili ya watu ambao bado hawajatoka watoke. Ndio tofauti ya kilinge hiki na vilinge vingine.
Unaambia nini mashabiki wa Planet Bongo, Planet Bongo ya Radio, East Africa TV, ya East Africa Radio ambao wao ndio wadhamini wakuu sana wa Kilinge?
Yeah. Mi napenda kitu kimoja, mashabiki wetu wa Planet Bongo Radio, napenda kuendelea ku encourage waje waone vitu ambavyo huwa wanaviona na kuvisikia kwa mara moja moja, kwa maana kwamba sasa hivi tunafanya mpaka activation on the ground. Tunakwenda kuwaonyesha baadhi ya vijana ambao wanaopatikana hapa, wanawaona wao. Kwa hiyo ni vyema wakaja wakaona kile ambacho huwa wana surprise kukiona mara moja mara mbili. Hapa pana zaidi ya masaa matatu manne watu wanafanya freestyle, wanafanya 16 bars, wanafanya vitu ambavyo wanavyoweza kuvifanya.
Ni mziki wenye mguso na mafunzo, bado nachana kuonesha mimi ni mkali. Ya kwanza machata, hey, acha kudata, inakuja DJ ndo nguzo zinayofuata. Hey, Jisa MC, nashika MC, nachana mamistari kuonesha mkali sana katika tasnia hii.
Mi pia ni miongoni mwa watu ambao wametokea hapa. Ubongo wangu umetanukia hapa, nimefungua vitu vingi nikiwa hapa kabla ya kuja kuwapa ma skills huko mitaani ambapo watu wanaelewa zaidi. Kwa hiyo nikiwa hapa najisikia kama niko nyumbani kabisa.
Okay, na unawaambia nini sasa East Africa TV, I mean East Africa Radio, Planet Bongo ya radio kuwa ni wadhamini wakuu sana wa Kilinge kuhakikisha kinawafikia maraia wote?
Ni jambo la kushukuru na ni jambo la heri. Tunawashukuru kwa moyo wenu kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kama ambavyo mmefanya nyie. Kwa hiyo tunashukuru kwa support yenu kubwa, kukuza movement, kukuza harakati. Kuna watu wana talent kibao ambazo wanakuja kuzionyesha hapa na maproducer baadhi wanakuja hapa kuangalia vipaji, watu wanachana vipaji. Kwa hiyo Planet Bongo, Mwenyezi Mungu awaongoze, muendelee kuwa bega kwa bega na wana, na muendelee kusupport hip hop kwa sababu muziki wetu wa hip hop tunahitaji ufike mbali zaidi ya hapa ambapo upo. Kwa hiyo tunashukuru na tunaombeni mtie nguvu zaidi katika hili.
Aka ufahamu bwana kwenye nguzo kuiongelea hii mimi ni mtamu. Yo, niongelea hip hop nazidi kuiongelea, kuna break dance aka kucheza cheza, naongea Kiswahili sio Kiingereza eza.
Bana, tukaangalia leo kwenye cheche, nani ambaye amechechutiliwa akiwa mtaani kwake leo?
Cha kwenye cheche bado jamaa afahamu mambo mengi kinoma, ni manager wa bendi ya QS, QS Mhonda Music Band, okay, yakina Q Chief ile.
Sama QS Band. Yeah.
Ila basi ni manager wa hiyo band, lakini pia ni mwigizaji wa tamthilia maarufu kinoma Bongo ya Siri za Familia.
Siri za familia.
Amefanana na Obama huyu jamaa, ndio maana wanamuita pia yeye Obama, right? Kwenye cheche ENewz on East Africa TV tuko na Obama kutoka Siri za Familia.
Yeah. TV.
Wewe Obama. Vipi? Mzima? Vipi kazi? Mbona unaogopa ogopa?
Nipo naye mtaani, huyu artist anaitwa Obama. Namjua kwa kweli, yani ni mtu ambaye nipo naye karibu zaidi, na yani sio mtu ambaye kwa kweli anajisikia, ni mtu fulani ambaye anatoa mara nyingi sana ushauri, ana upendo wa kweli, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anasaidia sana jamii.
Obama ni mtu wa karibu sana na watu. Obama ni mstaarabu, Obama ni mcheshi, Obama anapenda watu. Obama ni mtu ambaye ni kijana anapenda maendeleo ya vijana wenziwe.
Huwa najaribu kumshauri vitu vya msingi kwa sababu naona tayari yeye kwake ana nafasi hii tuweze kufanya kitu fulani ambacho kinaweza kutusaidia baadaye kimaisha, lakini huwa ananiambia subiri, lakini naona muda unazidi kwenda kutokana na nini, anakuwa sijui ni nini kinachomsumbua, kwa sababu tayari yeye ana jina, alafu huwa anajaribu kumwambia vile vitu vya msingi tuweze kufanya, lakini naona kama ananipotezea wakati mwingine.
Ningependa Obama kumshauri kwamba afungue duka la nguo za kike na za kiume ili atupe ajira wadogo zake.
Na kupitia nafasi hii, kama ananisikia, aweze kulifanyia kazi ili ninalomwambia, kwa sababu ana nafasi nzuri, ana jina, ni star. Kwa hiyo akiitumia nafasi yake vizuri, kwa sababu yeye anaweza kumpata mdhamini wa kuweza kutusimamia kama tukishapata pengine tumetafuta ni sehemu ya kufungua garage, naweza nikaisimamia.
Kwanza ukiangalia vile vile ye mwenyewe kanipa ajira mimi kwa sababu mimi ndo designer wake namvalisha. Na kuna mambo mengine ambayo tushafanya mengi ambayo watu wengine hawajui kuhusu Obama.
Mimi kama mjumbe wa shina namba 30 Kinondoni, mtaa wa Mgobanya, nawaomba wasanii, nawaomba sana wasanii wote muwe kama Obama. Obama anapenda watu, hapiti bila kusalimia, si mkubwa si mdogo.
Ndio maana napenda sana kuwa naye karibu kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo mimi nitaget kwake na vile vile yeye kwangu mimi kuna vitu ambavyo tutasaidiana, unaona.
Jana ulikuja chumbani kwangu? Maana jana tulikuwa tuna miadi mimi na ya kukutana.
Hapana, sikuja.
Obama,
Mama, ningekuja si ungeniona? Sikuja jana, nilichoka. Kazi zote zile ningekujaje usiku?
kwani kila siku uchokage na mbona wewe unakuja?
Dada, mama, nikufiche nini?
Au kuna kitu unanificha?
Nishawahi kuficha mimi?
Ndio mimi nataka nishangae tangia lini mimi na wewe tunafichana.
Sijawahi kuficha, ila sema jana kusema kweli kwa nimechoka.
Asante sana kwa ambao kwa wanatazama show ENewz on East Africa TV.
Yo yo.
That's how we do it.
Yes, that's how we do it, baby. E bana, pia asante sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha hizi you see me my hair. Au sio eh? Unanifanisha na nani hivi labda?
Mbona force?
No.
Uka mdoli tu. Anyway, Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T-Soft, ambao kwa sasa we Mtanzania wanakupa nafasi ya kupata sim card yao kwa shilingi 3000 tu, inakuja na 3GB kwenye simu yako, lakini pia unaweza kutumia T-Connect na huduma tofauti kutoka Generation T-Soft.
Yes.
TTCL are rocking right now kwenye ENewz on East Africa TV.
Africa TV.
Endelea kutuma picha zako kwa ajili ya Hala 5. Unatuma picha na video pia, unasema Hala 5.
Yo yo, Jux hapa aka African Boy. Usikose kuangalia ENewz Jumatatu mpaka Ijumaa, au sio? Saa 12 kamili, usikose.
Right now ni time ya nini? Ni time ya Hello 5. Huyu hapa anaitwa Happy Kisima, Hello 5 kwa mamangu na babangu wakiwa Mbazi. Anamalizia kwa kusema AITV ndio mpango mzima. E bana, huyu hapa anaitwa Color Designer, anaangalia ENewz High kwa Prince Natal. Huyu hapa anaitwa Krista Venus kutoka Songea, anasema kwamba anawapa hai wadogo zake Lightness na Sarah wakiwa pande za Bomba Mbili Songea ENewz. Oh yes, huyu hapa ameanza na Hello 5, anaitwa Clemens Kapinga, anapenda kuwapa salamu wanafunzi wenzake wote waliomaliza form 4 mwaka jana shule ya Temboni Secondary School. Anasema kwamba anawakubali sana ENewz, kazi kazi. Kamalizia kwa kusema hivyo.
ENewz.